Karibu Tuzo Online.
Ikiwa ni unaelekea ukingoni kabisa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2021-22, kwa hivi sasa vilabu mbalimbali tayari vimeanza kuangalia namna ya kujiimarisha zaidi kwa ajili ya msimu ujao, yaani msimu wa mwaka 2022 2023. Na vinajiimarisha kivipi? Ni kwa kuangalia wachezaji ambao watafaa zaidi kwenye timu zao kwa msimu unaofuata. Katika kikosi cha Yanga wamekuwa na uhaba sana wa kutafuta namba tatu ambaye ni namba tatu kweli kweli toka alipoondoka Gadiel Michael msimu miwili iliyopita akatimkia katika klabu ya Simba. Sasa hapa tunakuletea profile na takwimu za mchezaji ambaye kwa hivi sasa inasemekana anatua katika klabu ya Yanga, vyanzo mbalimbali vikiripoti kuwa tayari klabu ya Yanga imemalizana kwa kiasi kikubwa na mchezaji huyo. Huyo ni Mustafa Kizza kutoka Uganda. Utamfahamu kiundani zaidi hapa hapa tunakuletea hii leo. Na katika beki za kushoto katika klabu ya Yanga imekuwa ikiwatumia baadhi ya wachezaji kama Kibwana Shomari ambaye amelazimika kutoka beki namba 2 na kucheza beki namba 3. Lakini pia Yasin Mustafa huyu alisajiliwa kutoka Polisi Tanzania, lakini toka amejiunga na klabu ya Yanga amekuwa akisumbuliwa na majeraha ambayo yamemfanya pia kutokuwa chaguo la kwanza kwenye kikosi cha Yanga. Lakini pia walimsajili David Bryson, naye anaonekana hajawapa kile ambacho Yanga walikuwa wanatarajia kukipata kutoka kwake. Hivyo imekuwa ngumu sana kwa klabu ya Yanga kumpata muhusika ama beki kitasa kwelikweli kwa upande huo wa kushoto. Mchezaji huyu mpya ambaye anaweza kutua katika klabu ya Yanga, inasemekana Khalid Aucho amehusika kwa kiasi kikubwa sana kumshawishi, ikiwa ni mchezaji ambaye wanacheza wote katika timu ya taifa ya Uganda. Sasa twende tukatazame rekodi za mchezaji huyu. Anacheza kama beki namba 3, lakini amekuwa na wastani mzuri sana wa kufunga magoli. Mchezaji huyu amezaliwa Oktoba 3 mwaka 1999. Kwa hivi sasa ana miaka 22, akiwa alizaliwa huko Kibuli nchini Uganda, na ana urefu wa mita 1.85 akiwa anacheza upande wa kushoto, yani ni beki ya kushoto akitumia mguu wa kushoto. Ni mchezaji wa timu ya taifa ya Uganda, lakini kwa hivi sasa hana timu yoyote ile, akiwa ni mchezaji huru. Kwa mwaka 2017 mpaka mwaka 2020 amecheza katika timu ya KCCA ambayo hii inapatikana nchini Uganda huko huko kwao, akiwa amecheza michezo 70 na kufunga magoli 11, na hapo akaondoka kwenda CF Montreal ya Canada kwa mwaka 2020 2021, timu hii ikiwa inafundishwa na Henry, na kucheza mechi 20 akiwa hajapata goli lolote hilo katika michezo hiyo. Lakini pia alianza kuitumikia timu ya taifa ya Uganda mwaka 2017 katika kikosi cha Under 20 akicheza michezo 10 na kufunga mabao mawili. Mwaka 2018 akiwa anacheza katika kikosi cha Uganda chini ya umri wa miaka 23 alifanikiwa kucheza michezo miwili na kufunga goli moja, huku kuanzia mwaka 2019 hadi sasa anacheza katika kikosi cha timu ya taifa ya wakubwa ya Uganda akiwa amecheza michezo 16 na kufunga magoli 4. Huyu ni Mustafa Kizza, mchezaji ambaye anahusishwa kutua katika klabu ya Yanga, na hizi ni rekodi zake kwa uchache, akiwa anacheza mbavu ya kushoto, lakini ana wastani mzuri wa kufunga magoli. Inamaanisha ni mchezaji ambaye hatari sana timu ambapo inapanda na kwenda kukushambulia. Mustafa Kizza atatua katika mitaa ya Jangwani ama itakuwa tofauti? Tunasubiri dirisha kubwa la usajili lifunguliwe rasmi na kuweza kuona wachezaji ambao wanatua katika kikosi hicho cha Jangwani, akiwemo huyu Mustafa Kizza. Kama bado huja subscribe, nikumbushe kusubscribe hivi sasa, lakini pia tuandikie maoni yako juu ya takwimu hizi na rekodi za Mustafa Kizza. Anafaa kutua katika kikosi cha Yanga na kuimarisha eneo hilo la beki ya kushoto ama vinginevyo? Tuandikie maoni yako hapo chini.